Na mwaka huu mambo yatakuwa namna gani? Neno lililonijia kwa nguvu ni hili katika Warumi 8 mstari 17. Na kama tu watoto, yani sasa tafsiri hii sio halisi, inatakiwa iandike hivi: na kama tu wana, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Mwaka huu ni mwaka wa kurithi kutoka kwa Bwana. Sema amen. Tunarithi pamoja na Kristo. Tunarithi kitu gani? Fedha na dhahabu ni mali yangu. Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Tunataka tuangalie habari za mpya, neno mpya, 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 mpya manake ni kitu ambacho hakijawahi kutumika, ni kitu ambacho hakijawahi kutumika. Kwa hiyo tunaposema ni mwaka mpya, manake huu mwaka 2025 haujawahi kuwepo. Na siku ya leo ni Jumatano. Jumatano zimewahi kuwepo, lakini hii haijawahi kuwepo. Na ina maana ni ibada mpya kabisa, kwa sababu ni siku ambayo itakuwa na hali ya hewa tofauti, itakuwa na matukio tofauti, pamoja na Jumatano iliyopita havitafanana. Kwa hiyo ni kitu kipi ambacho hakijakuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mungu huwa ni Mungu wa mambo mapya. Ndio maana Biblia inasema Mungu habadiliki. Ni yeye yule Yesu Kristo, ni yeye yule jana, leo, hata milele. Kwa hiyo sisi wanadamu ndio tunabadilika, tunakwenda, tunatoka ujana, tunabadilika, lakini Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Isaya 45. Isaya 45. Sema Isaya 45. 43. Sio 45, 43 kuanzia ule mstari wa 18.
43 18 18.
Isaya 43 mstari wa 18. Biblia inasema, nitasoma mpaka pale chini kidogo. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Anayesema maneno haya ni Mungu. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Msikumbuke mambo ya zamani, mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Unajua watu ambao tunaposikia jangwa, jangwa ni zito sana. Ukienda Israeli au Misri, mlima kama ule unaouona pale Tarime unakuwa mrefu kama hivyo, lakini ni mchanga mtupu. Kwa hiyo Mungu anasema pamoja na mchanga ulio jangwani bado anaweza kutengeneza njia jangwani na mito ya maji nyikani. Nyika naye ni jangwa, anaweza kutengeneza mito ya maji nyikani. Juzi juzi hapa nilikuwa naangalia, au hata wakati fulani nilikuwa pale Dubai, mvua ilinyesha sana. Si kawaida mvua kunyesha jangwani, lakini mvua ilinyesha, maji yakatiririka sana. Lakini kwenye TV juzi nilikuwa naangalia mafuriko yalitokea hata kule Saudi Arabia. Jangwa mara nyingi mvua huwa hainyeshi, lakini Mungu anasema bado anaweza akaweka mito Ya maji jangwani, katika nyika, ili kuwanyesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliowaambia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zao. Tusiwaze mambo ya zamani. Mambo ya zamani yana madhara gani? Tusiwaze mambo ya zamani. Mwaka huu ulioisha, inawezekana umeumaliza kwa maumivu makubwa sana. Kuna watu wamepoteza wapendo wao, kuna watu wameharibikiwa biashara zao hawazikwenda vizuri, kuna watu ambao wamekuwa na kipindi kigumu sana katika maisha yaliyopita. Bwana anasema tusiyatafakari haya ya zamani. Bwana anataka kufanya jambo jipya, maana Mungu ni wa mambo mapya. Tukitafakari haya mambo ya zamani, tunakuwa wanyonge na tunakuwa watu dhaifu sana. Na pengine wengine wanawaza kwamba mwaka huu pia pengine itakuwa mbaya zaidi. Biblia inatueleza katika kitabu kile cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 8, tusiwaze mambo ya zamani. Haya mambo yamepita na Mungu amekupa neema, umevuka ng'ambo pamoja. Katikati, wakati unaenda ng'ambo, tunaona dhoruba ilitokea kali, upepo wa mbisho ulikuwa mkubwa sana. Ndio yale majaribu ambayo umekutana nayo katika maisha yako katika mwaka uliopita. Umekuwa na changamoto kubwa sana labda juu ya watoto wako, umekuwa na changamoto kubwa sana juu ya nyumba yako, mume wako na mke wako, hata pengine ndugu zako, marafiki, wafanyabiashara zako, wengine wamepoteza mitaji yao na maumivu mengi ambayo umeyapata. Msukosuko ulikuwa mkubwa, lakini Bwana anasema tuvuke twende ng'ambo. Biblia inasema akawalazimisha waingie katika vyombo, lakini yeye Bwana akaenda kuomba. Kwanza kaaga makutano, alafu akaenda kuomba. Alipoona wanataabika, Yesu akaja. Unajua wakati ule wa msukosuko, wakati huwa uko kwenye shida, ndipo huwa Yesu yuko karibu sana na wewe kuliko wakati wowote. Kuna mtu mmoja aliwahi kuona ndoto moja ya ajabu, akaota. Akaona wanatembea, yani anaona nyayo za watu wawili wanatembea, wanatembea, wanatembea. Lakini kuna wakati ikifika anashangaa, anaona ni nyayo za mtu mmoja. Akawa anajiuliza maana yake nini? Bwana akamwambia, wakati Yesu anamwambia Bwana kwamba wakati ambapo huwa anaona nyayo mbili zinatembea, maana ni wakati ambapo huwa huyu mtu anatembea bila majaribu yoyote. Lakini wakati anapoona nyayo za mtu mmoja, maana yake huwa ni wakati wa majaribu au mambo magumu, huwa Bwana amembeba. Kwa ina maana Mungu wakati wa shida alipoona ule upepo wa mbisho na lile tufani, Yesu akaja anatembea, akaja karibu nao. Baya lililotokea ni hili, walipomuona wakapiga yowe. Inawezekana na wewe unapiga yowe. Yesu yuko karibu na wewe, lakini unapiga yowe. Hawakuamini kwamba ni Yesu, wakasema labda huu ni majini au ni kitu ambacho ni cha ajabu. Hebu tusome pale uone. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuwa mwangalifu sana nayo, hasa wale ambao Mungu amewapa neema kuingia katika mwaka mpya. Hebu twende katika kitabu kile cha Mathayo 14 mstari 22 tuone Yesu anasema vuka ng'ambo. Bwana vuke, na pengine ulikuwa na msukosuko wakati unavuka, wakati zilikuwa ngumu. Mstari 22 nasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele zake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiaga mkutano. Waende ng'ambo tu, waende. Wao wakaona wanaenda wenyewe, na ndio maana wakati mgumu ulipowapata walipiga yowe, maana yake walijua Yesu amebaki. Lakini kama angekuwa katika kile chombo kama alivyosafiri nao wakati mwingine, Tufani ilipokuwa zito, walimwendea wakamwambia, Mheshimiwa, mbona haujali? Angalia jinsi tunavyotaka kuangamia. Yeye alikuwa amelala tu, ana imani yuko salama tu. Na tunaona Biblia inasema hivi, wakati yeye alipokuwa akiaga makutano, na alikwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Kwa hiyo alipokuwa naomba, alikuwa anawaombea hata juu ya safari yao wafike salama. Na hata sasa hivi Biblia tueleza Yesu alipopaa aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tena bado anafanya kazi ya ukuhani, anatuombea. Ndio maana tuko salama hata leo. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja nasi, anatuombea na yuko pamoja nasi. Kwa usidhani kwamba Yesu hayuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi. Maana walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lako, niko katikati yao. Na alipokwisha kuaga makutano, akapanda mlimani faragani kuomba. Na ilipokuwa jioni, alipokuwa peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne, yaani usiku sana kama saa 8, Yesu akaenda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Ni mimi, msiogope. Yesu anakwambia mwaka huu usiogope. Amina. Ni kweli mwaka jana kumekuwa na upepo wa mbisho katika maisha yako. Maumivu makubwa umekuwa nayo. Kuna ndugu zetu wengine mpaka dakika hatuko nao hapa. Nakumbuka hata juzi nilikuwa nawaambia baadhi ya watu, tafuteni fulani, mbona haonekani? Maanake upepo umekuwa mgumu, mbisho, kuvuka ng'ambo inakuwa ni kazi. Lakini nataka nikwambie hivi, Bwana yuko pamoja nasi. Kwa hiyo tusitafakari mambo ya zamani. Haya mambo yalikuwa magonjwa, mwingine magonjwa mengi, magonjwa mwingine amepitia magonjwa mazito. Hata mimi mwaka jana niliguswaguswa kidogo. Sikutaka kumpa shetani nafasi ya kukirikiri vitu vya kipepo. Kwanza havipo. Eti miguu inaniuma, nikashangaa. Miguu inaniumaje jamani? Eti najishauri hata kupanda hapa. Yaani shetani hana adabu. Eti sasa nisipande hapa, nihubirie hapa chini. Nikijaribu kupiga hatua hivi, haiwezekani. Nasikia maumivu. Maumivu mazito. Nikilala, nikinyosha mguu nasikia maumivu, nakunja. Nikikunja nasikia maumivu. Sasa nifanye lipi? Hiyo eti ni ibilisi. Nikamwambia sasa mzigo huu mbona sio wangu? Kama unaletea parcel sio yangu, hata jina lililoandikwa hapa sio langu. Mimi hapa nimeandikiwa uzima tele. Wewe unaniletea vitu vya ajabu. Mama kaniambia nenda hospitalini. Kama mimi wala siendi kwa sababu kwanza siumwi. Asubuhi ya leo kabla sijaja hapa, huwa siku hizi ninapanda mlima kwanza, natafuta mahali pa mlima ndio nakimbia. Sikimbii kumjulisha shetani kwamba yale mambo uliyojaribu kufanya umeniongezea nguvu zaidi. Unajua, ngoja nikwambie, hakuna mtu asiyejaribiwa. Unajua watu wengine wanafikiri wao ndio wana shida. Hakuna asiyejaribiwa. Biblia inasema maadamu mko hapa duniani, Yesu alisemaje? Ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote. Hii miguu imepewa karama ya kutembea. Shetani hawezi kuzuia nisitembee. Eti anasema eti niende kujipanga kula makongoro. Makongoro mimi nile makongoro. Eti miguu ya kwato ya ng'ombe iliyochemshwa. Mimi siwezi kula, mimi nakula nyama choma, piga supu ya mbuzi, safi.
Mabamia ya nini? Mabamia, leta mchicha, leta hapa hapa, leta sukuma wiki, tusukume wiki zile, leta kiti moto. Unajua, ngoja nikwambie, upepo ulikuwa wa mbisho. Upepo ulikuwa wa mbisho. Shetani akijaribu kuhakikisha kwamba haitawezekana, na mimi nikamwambia inawezekana. Haleluya. Inawezekana na wewe umekuwa na mambo mazito kama hayo. Sasa kila mtu alikuwa na nyakati zake. Wewe sielewe eneo gani umekuwa nalo, labda kwenye biashara, changamoto, usiyawaze haya ya zamani. Bwana anataka kufanya jambo jipya. Anataka kutengeneza barabara jangwani. Anataka atengeneze bahari ndani ya jangwa. Hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Watu hawafanikiwi hawaamini juu ya mambo makubwa. Mungu anaweza yote. Anamwambia Yeremia, kwani nini tunashida nini Bwana wote wenye mwili? Omba lolote, niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana, tusiingie na mambo ya zamani. Nilikuwa naangalia hatari ya mambo ya zamani tunayaona katika Mathayo 9. Hebu tuangalie Mathayo 9. Ukiingia na mambo ya zamani katika mwaka mpya, kuna shida kubwa itakupata. Hebu tuangalie Mathayo 9 mstari 9 mstari ule wa 16. Anaanzia 15 lakini nataka kuanzia 16. Yesu akawaambia walioalikwa harusini, mwawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zinakuja atakapoondolewa bwana harusi, ndipo mtakapofunga. Mstari 16. Akawaambia, hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kile kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka uzidi. Yaani ukichukua mambo ya mwaka mpya ukayaweka kwenye mambo ya mwaka jana, tatizo litakuwa kubwa zaidi, kwa sababu kile kiraka kipya kina nguvu kuliko lile ya zamani. Mambo ya zamani hatutakiwi kuyawaza. Anasema wala hakuna mtu atwaye divai mpya. Kumbuka divai inazungumzwa hasa katika tafsiri ni ile injili ya Yesu Kristo. Divai mpya ni injili ya Yesu Kristo. Hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, vile viriba hupasuka, divai itamwagika na viriba vitaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Maneno ya Mungu hayawezi kuwekwa kwenye matatizo yaliyopita. Unajua Mungu hafanyi na mambo ya zamani. Ndio maana unaona tunapoingia ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema tunakuwa viumbe vipya. Maana ule mstari unakata kabisa mambo yale ya zamani yote yanapita. Kule kuingia ndani ya Yesu tu tunakuwa viumbe vipya. Mambo ya zamani Mungu hashughuliki nayo. Kwa hiyo sasa Mungu hawazi kwamba uliwahi kuwa kuishi kama mwenye dhambi. Anakuona kama mtu ambaye katika maisha yako yote hujawahi kutenda dhambi. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo divai mpya, neno la Mungu lazima liwekwe kwenye viriba vipya. Mwaka mpya, mambo mapya. Yale ya zamani achana nayo. Kuna mambo ya kutafakari ambayo ndio haya tunatakiwa kuiangalia. Wafilipi sura ya 4 Mstari ule wa 8. Utakata tamaa sana. Utakata tamaa sana. Mungu ametupa siku 365 mwaka huu. Maana hizi siku ni nyingi sana. Maana siku moja kwa Bwana ni miaka 1000. Sasa ukitaka kujua umepewa miaka mingapi, zidisha 360 mara 1000 uone Mungu amekupa miaka mingapi ya kufanya mambo makubwa katika mwaka huu. Mpigie Yesu makofi. Siku moja ni miaka 1000. Sasa Bwana ametupa miaka mingapi? Hebu piga hesabu hapo, angalia 365 mara 1000. Miaka ambayo Bwana amekupa ufanye mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Lakini ili uweze kufanya haya mambo, utakiwa kubadilika mtazamo wako. Unajua mtazamo asi huo unaleta kushindwa. Lazima tubadilike. Lazima tukubali neno la Mungu linavyosema juu yetu. Neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yetu? Linasema kwa kupigwa kwa Yesu mliponywa. Sio mnaponywa, mliponywa miaka 2000 iliyopita. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini ingawa ni tajiri, ili kwa umaskini wake mpate kuwa matajiri. Hili ndilo neno la Mungu ambalo tunatakiwa kulitafakari. Yesu akakataliwa na Wayahudi, akakataliwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Biblia inasema akakata roho, pazia la hekalu likapasuka toka juu mpaka chini, kwamba sasa mimi kwa kukataliwa na Wayahudi na wakachagua Baraba, na Mungu kunikataa kwa mara ya kwanza, sababu nimebeba dhambi zenu, haya yote yamenipata ili ninyi mwende patakatifu pa patakatifu bila kupingwa. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa kuyatafakari. Tunatakiwa kutafakari ushindi ambayo Yesu alimaliza pale msalabani. Biblia inasema akamshinda shetani. Katika tafsiri ile ya Kiswahili cha kisasa huwa napenda sana. Biblia inasema katika ile Wakolosai 2:15 anasema Yesu akamburuta shetani katika msafara wake wa ushindi hadharani, kwamba ameshindwa, akasherehekea ushindi. Na ushindi ule Yesu hakusherehekea kwa ajili yake. Kwani Yesu alikuwa anapigana na shetani kitu gani? Yesu ndiye amemuumba shetani, anapiganaje na shetani? Ule ushindi alishinda kwa ajili yako wewe. Yesu yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ashindani na mtu. Ule ushindi ule ulikuwa kwa ajili yako wewe. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa kuyatafakari. Unaposikia unasikia maumivu. Nilikuwa napenda sana mama yangu huyo ambaye alikuwa anashuhudia hapa, kumbe anasoma vizuri. Nikashangaa huyu mama sana, kumbe anajua kusoma. Ukimwambia kwamba vipi Yesu atakuponya, aishaniponya zamani. Yaani ukiongea na mama Matunguru, jiangalie sana, atakusaisha. Msemi wako. Wewe ukileta mambo ya matumaini kwake, yeye haishi kwa matumaini. Yeye anaishi kwa imani. Na hata hapo anakwambia pamoja unaona amefunga bandage, yeye anasema alishapona zamani. Wafilipi 4 mstari wa 8. Wafilipi 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yani mazuri, yoyote yenye haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Hayo ukiyatafakari, unaongezeka ukuu ndani ya moyo wako. Yesu anaongezeka ndani yako. Lakini ukitafakari mambo ya zamani, jinsi maisha yamekuwa magumu, wengine mmeishi kwa wakati mzito sana, watoto wamekuwa na wakati mgumu hata kwenda shule. Haya yalikuwa mwaka jana, usiyatafakari hayo. Hayo usiyatafakari. Bwana anataka kutengeneza jambo jipya.
Kwa namna ya Kristo Yesu. Ishi maisha ya ushindi, ishi maisha ya kujua kwamba Mungu anakuwazia mema, sio mabaya. Ishi ukijua Mungu yuko upande wako, na kwamba si kwamba utashinda katika mambo yote, wewe ni zaidi ya mshindi. Wale watoto wako nao waona wanahangaika, Bwana atawaleta. Kwenda suasua, mwaka huu itakuwa nzuri sana. Mpigie Yesu makofi. Muungane, mkae pamoja. Wale ambao mlikuwa mnahangaika kutafuta kazi, sasa kazi Bwana amekupa. Wale ambao mmeishi katika ndoa zenu kwa wakati mgumu sana na kuvuka kwa neema ukiwa na upepo wa mbisho, Yesu alikuwepo pamoja na wewe. Utaishi vizuri mwaka huu. Ni mazuri. Katika Yeremia 29:11 anasema, ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo mema, sio mawazo mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Umalize vizuri. Mwisho wa Ayubu ulikuwa mzuri, alikuwa na mara mbili ya yale aliyokuwa nayo, pamoja na upepo wa mbisho uliokuwepo, Ayubu bado alimaliza vizuri. Nataka nikwambie wakati nataka kumaliza, unajua hata Mungu naye amewahi kujaribiwa. Mungu naye amejaribiwa, alijaribiwa sana. Viumbe aliowaumba waligeuka wakasema hawamwamini, malaika wakaasi, na Ibilisi akiwa kiongozi wao hakukata tamaa. Mungu akasema bado, akavumilia. Kwa hiyo hata sisi tunapopita katika mambo haya ya muda, sio ya kudumu, ni ya muda. Maana Biblia inasema tusiviangalie vinavyoonekana. Haya yanayoonekana, magonjwa, umaskini, hali ya kushindwa, mateso mbalimbali, tukiona watoto wetu wako na hali fulani, hayo ni ya muda. Tuangalie yasiyoonekana kule alikoketi Yesu Kristo, hayo ni ya milele. Una sababu ya kuogopa na kuwaza kwamba labda ndio mwisho. Anza kumshukuru Mungu umepata kazi. Anza kumshukuru Mungu sasa biashara yako ni nzuri. Anza kumshukuru Mungu kwamba sasa watoto wangu wameokoka. Anza kumshukuru Mungu kwamba mwaka huu hautakuwa mgonjwa, mwaka huu utakuwa mzima, ukifurahie. Nilikuwa naangalia vijana wanacheza pale, nikasema muda msichana nilikuwa naogopa hizo meza, nilitaka na mimi niruke kuonyesha kwamba niko fit. Kile Ibilisi ananitumia parcel za ovyo ovyo, hazina address. Alafu anakuletea parcel za mzigo wako na unaupokea. Sasa hapana, hii sio kwa mtafuta mwenyewe. Mimi huwa sina mizigo ya ovyo ovyo inayonuka na mizigo inayoleta harufu nzuri kutoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alipata majaribu na yeye. Viumbe wake alioumba, shetani akaenda akawaharibu kwenye bustani ya Edeni. Akamaliza akaharibu mbingu, akaharibu mbingu na nchi. Ndio maana damu ya Yesu Kristo haikusafisha tu hapa duniani na kusafisha sisi, hata mbingu kule alienda naye kule kusafisha mbingu. Ndio maana alimkataza yule mama Mariamu asimguse kwa sababu alikuwa hajaenda kumaliza kazi. Sasa kwa sababu Mungu naye alipitia majaribu, hakukata tamaa. Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini shetani akaiteka, akaibadilisha ikawa dunia. Na Mungu akasema hiyo sio tatizo, mimi ni mtu wa mambo mapya. Hebu tuangalie katika Ufunuo. Ufunuo 21, nafikiri nimalizie hapa niwaache, niliahidi kwamba tutamaliza mapema. Ufunuo 21 mstari wa kwanza, lakini nataka ule wa tano zaidi. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Maanake akakunja dunia iliyokuwa ya shetani, Akaipitisha, akaifunga, akaitupa kwenye ziwa la moto. Alafu akaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimeshapita, wala hapana bahari tena, hapana bahari tena, majaribu hayapo tena, hakuna kuugua kule mbinguni, hakuna kilio, hakuna mateso tena. Nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umepambwa tayari kama bibi harusi aliyokwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi asema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akanambia, andika maneno haya kwamba ni kweli na amina, nitafanya mambo yote kuwa mapya. Mpe Yesu makofi. Andika. Mwaka huu Bwana anafanya mambo mapya mapya kwako. Andika, andika mambo ya kale Bwana anataka kuyaondoa. Wakati nilikuwa nakaa na tafakari mwaka huu, Mungu, hivi ni mwaka wa aina gani? Yaani neno ambalo nilisikia linanijia kwa nguvu linapatikana katika Warumi ile sura. Hivi mwaka huu Mungu, mwaka jana umekuwa watu wengi katika watu unyonge, na mwaka huu mambo yatakuwa namna gani? Neno lililonijia kwa nguvu ni hili katika Warumi 8:17. Na kama tu watoto, yani sasa tafsiri hii sio halisi, inatakiwa iandike hivi, na kama tu wana basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Sisi ni wana. Sema mimi ni mwana, mwana wa Mungu. Na kama mimi ni mwana, mimi ni mrithi wa Mungu, tukirithi pamoja na Kristo. Mwaka huu ni mwaka wa kurithi kwa Mungu, ni mwaka wa kurithi kutoka kwa Bwana. Sema amen. Tunarithi pamoja na Kristo. Tunarithi vitu gani? Fedha na dhahabu ni mali yangu. Hivi ndivyo vitu tunavyorithi pamoja na Kristo. Dunia na vyote ni mali yangu. Hivi ndivyo tunavyorithi pamoja na Bwana. Mwaka huu ni mwaka wa kurithi. Mwambie mwaka wa kurithi mambo ya Bwana. Mwambie jirani yako, mwambie kwa kuwa wewe ni mwana, na fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, dunia na vyote vijazavyo ni mali. Wewe ndiye mrithi pamoja na Yesu. Mpigie Yesu makofi mengi na shangwe. Ni mwaka wa kurithi, lakini naweka tahadhari. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Joshua wakati anagawa ile nchi kwa ajili ya wana wa Israeli, ilifika mahala akasema, mbona mnakuwa walegevu? Maana bado nchi sehemu kubwa haijarithiwa. Anataka watu wafanye juhudi, sio kukaa. Lazima turithi, tusikae kama alivyokaa Caleb, lakini tunatakiwa kurithi. Bwana asifiwe sana. Mpaka Joshua wakati anakufa, nchi sehemu kubwa ilikuwa haijarithiwa, watu wanakaa. Nataka mwaka huu ufanye mambo makubwa, sema amen. Bwana anataka afanye na wewe mambo makubwa, sema amen. Hebu tuangalie pale kwa Joshua 13, nasema na Joshua alikuwa mzee Na kuendelea sana katika miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee wa kuendelea sana miaka yako, kisha ikasalia bado nchi nyingi sana bado haijamilikiwa. Nchi nyingi sana bado haijamilikiwa. Unajua mali za Mungu ni nyingi mno, mingi mingi mno. Huwa nasomaga kwenye sehemu zingine unakuta mtu anapata jiwe la dhahabu kubwa, si trilioni si ngapi, matilioni na matilioni. Hizo ni mali ambazo siku moja zitachomwa. Muda unaenda, lakini nchi ambayo haijarithiwa bado ni kubwa. Mungu anataka turithi pamoja na Kristo Yesu. Mpigie Yesu makofi. Hebu simama. Hebu simama. Ninajua pengine kuna changamoto ambazo umezipitia. Bwana anasema usiwaze mambo ya kale. Usiwaze. Usiwaze. Bwana anataka kutengeneza jambo jipya. Usiwaze. Kama ulishindwa mtihani, usiwaze kushindwa. Hebu waza kushinda. Kama umepitia wakati mzito sana na umepita kwa neema, upepo ulikuwa mbishi wa mbisho, lakini Yesu alikuwa anakuombea, na ndio maana umevuka, ndio maana umeingia. Wakati Mama Swai anaelezea ile habari ya ndege, sisi ilitupata na mama, lakini hatukuwa kwenye ukaribu huo, tulikuwa mbali sana, katikati ya Mwanza na Dar es Salaam, na hiyo oxygen ilikatika, watu wakaanza, joto lilizidi, watoto wanalia. Kwanza watoto ndio walianza kulia, hali ni mbaya, alafu unasikia mbona hali imebadilika, unashindwa, huna starehe, ni kama jasho. Sasa sisi, huyo rubani wenu alikuwa afadhali, sisi wa kwetu hakutujulisha kwamba ni shida ni nini. Kitu alichofanya ni kwamba alichomoa mle ndani, huwa kuna vitu vinaitwa mask ambavyo vimekaa mle ndani, hiyo kiharibika vinafunguliwa, vinatoka, na vikitoka vinafyatuka kama na sawa. Tukaambiwa kwamba kuna shida, ila tulihisi kwamba hali haiko sawa, alafu vikafyatuka vilivyofyatuka mle mle kukajaa moshi. Nikamwambia mama, sasa ndege imeshaungua, sasa wewe kila mtu tengeneza maisha yako, kama kuna jambo lolote tu, hali ni mbaya tayari hapa sasa, kwisha habari. Lakini tuko juu sana na tuko mbali mno, ni masaa tukigeuka kwenda hivi labda ni nusu saa, tukienda Mwanza ni nusu saa. Nikainama pale nikamwomba Bwana, ambia kweli Mungu, saizi ujana huu ninaenda kufa kwenda mbinguni na ujana huu kweli kweli mbinguni bana, nimewahi sana. Bwana, sikiliza maombi yangu, hii kitu itengenezwe mara moja. Yaani Bwana alifanya muujiza, ile tunakaribia kushuka Mwanza, hali ya hewa ikarudi tena. Lakini tuliposhuka Mwanza hakuna mtu alisalimia mtu. Kila mtu alikuwa anajaribu kupotea haraka kwenye eneo la airport, isije akasema tunaendelea na safari. Yaani tulikimbia. Hakuna mtu aliongea, nakwambia hii si utani, hakuna mtu aliongea na mtu. Lakini Mungu alikuwepo. Upepo ulikuwa mbisho, lakini Bwana alikuwa anatuombea. Ndiye alikuwa anamwombea Mama Swai, ndiye alikuwa anakuombea mwaka huu umepita, si kwamba ni kwa nguvu zako. Wakati upepo ukiwa mbisho, Bwana Yesu alikuwa anakuombea. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kunivusha mwaka huu. Hii hali ya uhitaji usio wa kawaida haitakuwepo. Haya magonjwa hayatakuwepo. Haya mara jangwani, na atageuza jangwa kuwa bahari. Hakuna jambo linaloshindikana. Bwana yuko pamoja na wewe. Alikuwa anaendelea kuwaza juu ya punda, na ndio maana alikuta amepoteza ufalme wake.
Mwambie Bwana mambo mapya unayotaka kuyaona. Usisubiri watu wakutabirie, tabiri. Tabiri juu ya mambo mapya. Sema mambo mapya unayotamani kuyaona. Ninajua kuna mambo natamani ungetamani yafanyike. Hebu tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana, haya zamani, magonjwa haya yameshindwa. Kataa kabisa kazi za shetani za mwaka jana, na mwambie Bwana, kuku zao, vitu wanavyofanya, kilimo wanacholima, Bwana wabariki, wape neema kazini, wapandishe vyeo kwa jina la Yesu. Fanya familia kukaa pamoja kwa jina la Yesu. Ninakataa kazi za shetani, ninakataa hila za shetani, hizi mpango ya shetani imeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante Bwana, wape furaha ya wokovu, wape neema ya kuhudhuria ibada. Bwana, walinde Bwana, kwa ajili ya jina lako. Ninakushukuru, ninakupa utukufu nikisema asante, maana umestahili. Hebu tumpe Bwana dhabihu ya makofi na shangwe. Shike mwenzako, mwambie mimi ni mrithi pamoja na Yesu Kristo wa mali za Mungu mwaka huu. Shike mwenzako, mwambie mimi ni mrithi wa Mungu pamoja na Kristo Yesu. Mwambie tena, hajasikia vizuri, mwambie. Mwambie mwaka huu ni wa kurithi. Kurithi pamoja na Yesu. Maana mimi ni mwana wa Mungu. Mpigie Yesu makofi mengi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, waambie hivi ndivyo utakavyowabarikia wana wa Israeli. Utawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo utakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Mbarikiwe na Bwana.